Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa hapa wanachuoni wameweka maelezo wakasema, wayuti lislamu lamila haqa ta'mini nafaqatihi bima fihi kifayatu maishati, Uislamu unampa mfanyakazi kiasi ambacho kitachomtosha katika matumizi yake. Wakasema wa hadha yani bilughati lasr, hii inamaanisha kwa lugha ya leo, taaminu lhayati lkarima ni kumtafutia maisha ambayo ndio unasikia kuna bima, sijui kuna bima ya afya, sijui kuna bima ya nini. Sawa, ni bima ya afya. Na kama una bima ya afya, siku ukisema unakwenda hospitali uende na rambo, maanake unapewa vidonge mpaka vinajaa karibuni mfuko mzima. Sawa sawa, kama ukwenda kutibiwa sawa, watatibiwa wengine, inaingia katika nini yako pale. Lakini huu ndio Uislamu. Uislamu umezungumzia mifuko ya jamii, haya yote yafanywe. Hana usafiri apewe usafiri. Jamani, hapa kuna mikopo ya bodaboda, nani yuko tayari? Kuna mikopo ya baiskeli, kuna mikopo ya magari, kuna mikopo ya bajaji. Fanya kazi anachukua mkopo wa bajaji, sawa, sana kato katika mshahara wake, sawa, kwa muda wa miaka 3 au miaka 4 anakopa. Inafika pahala muda fulani anaambiwa, bwana, deni lako limekwisha. Huku anafanya kazi yako na unampa vigezo vyako vya kufanya kazi bila kumnyanyasa, kisa tu umemkopesha bajaji, na huku anaendesha maisha yake na riziki yake. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo katika Uislamu mfanyakazi kuwa na gari sio vibaya, ndio Uislamu. Mtume akasema au laisat lahu daba, hana mnyama. Zamani alikuwa anatumia punda, farasi, ngamia, lakini sasa hivi kuna bodaboda, kuna bajaji, kuna baiskeli, kuna vikeri, kuna sijui vikiri kuu, kuna magari haya. Kwa hiyo anaweza kaambiwa, bana mimi nataka, naomba mnikopeshe nini bana, Defender. Sawa bana, mimi nikopesheni kiasi fulani, inaangaliwa na uwezo wa mshahara wake. Sawa bana, mshahara wako ni milioni 1.5. Sawa, unataka nini? Mimi nataka mnikopeshe nini bana, bajaji. Sawa, kila mwezi tutakukata 500,000 kulingana yani yule bosi atakavyoangalia kwamba mfanyakazi asiathirike, lakini kazi iendelee kufanywa. Waislamu, haya mambo yameachwa. Sisi Waislamu tunatakiwa tuyashike haya, yaanzwe katika taasisi za Kiislamu na shule za Kiislamu. Naomba ujumbe huu ufike huko, tusikalie kutoleana macho tu, kuwa na roho ngumu ngumu tu, mbambamba nyingi sana, watu wanakuwa na roho za goroli namna hii. Hapana, huu ndio Uislamu na ndivyo Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Chukua mfano, nikupe mfano. Kwa mfano mimi pale ninafundisha pale Mkwajuni, lakini ni shekhe today waka mimi. Mimi kazi yangu kuamsha gari bana, darasa msikitini nakuja, napiga, nikimaliza nasepa. Mimi day waka. Sasa kwa mfano siku moja unikute niko na gari, wakati nakuja darasa hapa, makaka kaniona nimekuja na mchuma mmoja mweusi, Alphard mweusi, new model, ndio nimeleta hapa, imenileta mpaka hapa. Sasa ukiniona nimeshuka kwenye ule mchuma, nasema bashe hawa si wa siku hizi hawa, sio wa kawaida hawa, Sheikh shanunuliwa. Sasa mwanangu, ukiniona ninakula winga Hamza Kanuni ndio nasema sijanunuliwa. Yaani nitoke kule Mwembe Chai kule mpaka hapa, nikifika hapa mwanangu natoa harufu ya kiperapera. Nasema Sheikh ndio uchamungu. Hakuna uchamungu wa kutoa kiperapera. Lakini kumbe ni gari yenyewe nimekodisha tu. Nimekuta pale stendi, bana mimi nakwenda nini? Haya. Pesa hiyo nimempa pesa, imenileta mpaka hapa. Na mimi nimemwambia yule dereva, nikamwambia bana, nikionekana nashuka kwenye mchuma huu watu watakomenti. Yaani inatakiwa siku zote shehe uwe yaani mtu wa shida shida hivi, eh? Yani unakula kula winga hivi, unaona? Unakula winga sema. Siku moja nimeamua kula winga mwanangu.
Nimefanya kusudi sikupita mtaa huu wa Mwenye Mkuu. Nimekula winga Mkunguni, Jangwani. Jangwani nikala winga, nikala winga Msakanuka Msa. Nikaona nikipita hapa wataniona. Nikipita hapa mtaa wa Uweje wataniona. Nikaenda mtaa ule wa pili, ule mwingine ule. Taratibu. Tabani. Mwili unanuka, unatoa harufu. Viatu vimejaa vumbi. Sawa? Sijui mmenielewa? Sasa yaani ukiona sasa bana shehe yule bwana. Shehe yule bwana. Ala, wakati huo ukipita unamchuma umeweka mkono mashehe siku hizi umeona mashehe wenyewe siku hizi. Mashehe wenyewe kwani wa zamani walikuwaje? Eti Kabambula wa zamani walikuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume amesema hana mnyama apewe mnyama. Sio mnyama punda punda. Sasa hivi hatuna punda. Mimi siwezi kupanda punda eti natoka hapa na kwenda Manzese. Eti unaweza, yani hivi sasa ukitembea na punda watu wote watakupiga picha za video. Shehe amefuata sunna ya Mtume hasa, anatembea na punda. Bwana tuheshimiane rafiki yangu. Assalamu ala Muhammad. Aka. Hey. Sawa. Angalia Uislamu ilivyokuwa dini nzuri sana. Sisi wenyewe Waislamu ndio tunaharibu. Sisi ndio tunaharibu. Haya.